Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Talem Mabuza, aliyejaliwa na nguvu na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Narejeshea Mungu ambao anatumia malaika wake na malaika zake kwa kunionyesha ishara za mti na mimea ambayo inaweza kutusaidia nchini Afrika. Bali sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wako Allah Subhana wa Ta'ala. Wacha leo niendelee kwa masomo. Nimetoa dawa aina mbili za Kiarabu na mafuta ambayo imechanganywa na madawa. Hizi hapa ni dawa ya mapenzi ambazo zina hali ya juu ya kimapenzi. We mtazamaji wangu ambao unanitazama kwa saizi, hebu finya alama ya subscribe ambayo iko hapo na uweke hapo kidole ambayo ya kulike na ushare kwa watu wengine, na kama mada yangu itakuwa imekufurahisha naomba utie comment. Kama unaweza hitaji usaidizi, nifuatilie kwa nambari zangu zenye zipo hapo chini. Unaweza kuniwasiliana mimi kwenye WhatsApp ama unaweza kunipigia simu kwa mengi zaidi. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tunaweza wasiliana na wewe. Haya, hizi dawa ambayo nimeonyeshani hapa, hii dawa ambayo nimeonyesheni hapa, hii ni mafuta. Hii ni mafuta ambayo imechanganywa na dawa ndani. Ukiwa na msichana ambao anakusumbua, unamtongoza, anakula hela zako kwa kukudanganya. Wewe uko na mvulana ambao unampenda na kupendi, tumia hii mafuta. Utaitumia kivipi ukiwa we ni kijana? Jipake usoni na jipake mkononi, ukimuita huyo msichana mara tatu kwa mlango wako, na uenda ukamkute. Ukimsimamisha atasimama. Jaribu umguse na hiyo mafuta mahali popote, msalimu naye. Kila maneno na kila jambo ambalo utakuwa unatamka atasema ni yes. Ukimweleza mpenzi nakupenda, ndio. Umekubali kuwa mchumba wangu, mke wangu, ndio. Hii hapa ni dawa kiboko ya kuvuta wasichana vichwa ngumu wajeuri, wavulana vichwa ngumu wajeuri. Ikiwa ni mvulana hivyo hivyo, jipake, mwite kuta mara tatu. Ukifika pale usimwite, mpite tu, mwenyewe atakuita. Ukifika pale we pia jiringe kidogo, yeye mwenyewe atakufuata. Na akifika chumbani kwa ile nyarakati ambao wa kufanya ile kazi, chukua kidogo mpaka kwenye sehemu zako za siri. Akimaliza pa, utakuwa umemkamata. Kile jambo ambao utakuwa unatamka, ukimwambia mume wangu nataka 10,000 atakupa. Pengine kama hana, lakini akiwa naye atakupa. Chochote ambao utamweleza hatakiri maneno yako. Nimejua hizi nyingine viwili ambao mnaona hapa mnaziuliza ni ya kazi gani. Hii hapa ni ubani ya Kiarabu, na hii hapa pia ni dawa zingine za Kiarabu ambazo mnaziona hapa, nimeonyesheni vizuri sana. Utachukua hizi dawa viwili. Kama mke wako alitoroka nyumbani, utachoma usiku wa manane, tukishachanganya na dawa ya muitaita. Utachoma usiku wa manane ukiwa uchi wa mnyama mtupu kwa nyumba yako, ukimwita kesho asubuhi mke wako atakuwa amerejea. Hii unachoma tu mara moja na amerejea. Akiwa ni mumeo ndiye anakuzingua kwenye ndoa, alitoweka amechukuliwa na mwanamke mwingine, itakubidi upate mafuta na upate hizi hapa. Tumie usiku wa manane kama umevua nguo, choma kwa kumwita, huo mafuta jipake mwilini. Akirejea paka mafuta kwenye sehemu zako za siri. Hakuna mwanamke yoyote ambaye atawahi kutana na yeye tena.
Kama atakutana na mwanamke mwingine, hata hii kazi ya kutibu nitakuwa nimeacha tu. Sasa nitakuwa sina kazi la kufanya. Nimeamini dawa ambazo nimeweka, na kama inaweza kufurahisha unahitaji, kama kuna rafiki yako ambao kuna tatizo kama hilo, unaweza kumtumia hii video, ye pia aone kama inaweza kumfurahisha. Tuwasiliane kwenye nambari zangu za WhatsApp. Asanteni mtazamaji wangu wa YouTube.